Mchezo ambao hauhitaji stori za vijiweni, mchezo ambao hauhitaji hadithi kwenye kahawa. Ni mchezo ambao kila mwana Simba anahitajika kusimama kwenye dua na sala kumwomba Mwenyezi Mungu kuhakikisha Mungu anapokea dua letu na kwenda kupata mafanikio na kwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Tulishindwa kupambana katika uwanja wa Taifa, kwa maana uwanja wa Uhuru, kombe liliondoka na Stella Abidjan ya Ivory Coast. Kama kuna makosa sisi tulifanya kizazi ambacho kilichopita, kizazi hiki kinahitajika kwenda kusawazisha yale makosa na kulibakisha kombe nyumbani. Na mimi niliwaambia bila kuficha, mimi nakwenda kwa Firdaus.
Firdaus Dua.
Yes. Al-Sharif kwa Sharif Firdaus. Ni YBS sasa hivi kuna mchango umechangishwa. Wanachanga kwenye magrupu yao 2000 kwenda kuiloga Simba, watakufa. Nasoro Omari Mikoi, usishiriki. Tuko serious.
Kampeni nzito chini ya kape.
Hatulali. Tunakwenda South Africa tunahangaika. Zaidi ya masaa 3 uko juu ya ndege, umeacha familia yako. Alafu mtu mdogo tu aje kuleta mambo ya kibwege, watakufa.
Kisugu, tutoke hapo tuzungumzie katika upande sasa wa fainali yenu. Hatimaye mnyama ameingia fainali katika kizazi hiki cha Gen Z. Ni historia mpya kwa kizazi cha watu wa mwaka 2000 kushuhudia mnyama Simba akiingia katika hatua ya fainali, na wewe ulikuwa ni sehemu ya watu ambao ulienda kuisupport timu yenu kule South Africa. Hatutaki kujua shangwe lilikuwaje, lakini tayari mshawajua wapinzani wenu RS Berkane, ambao katika soka la Afrika RS Berkane katika kombe la shirikisho sio habaya. Wameingia katika hatua ya fainali mara 5, wameshinda 3. Anaenda kukutana sasa na mnyama ambaye kwa hivi sasa ana uchu wa kombe. Unaenda kuwa ni mchezo wa aina gani haswa? Tuanzie hapo.
Kwanza lazima nikiri sana, mchezo utakuwa mgumu. Ni mchezo ambao tunahitaji kufanya kazi kweli kweli. Mchezo ambao hauhitaji stori za vijiweni. Mchezo ambao hauhitaji hadithi kwenye kahawa. Ni mchezo ambao kila mwana Simba anahitajika kusimama kwenye dua na sala kumwomba Mwenyezi Mungu kuhakikisha Mungu anapokea dua letu na kwenda kupata mafanikio na kwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Tunaenda kukutana na timu ambayo ndani yake na wachezaji tayari wameshapata mafanikio ya ubingwa. Berkane wajue wanakuja kucheza na timu ambao wachezaji wana hamu ya mafanikio ya ubingwa wa Afrika. Ukimtoa Fabius Mwamba Ngoma,
Na alizungumza siku zile
wachezaji wengi waliobakia katika Simba hawajawahi kuona namna ambavyo wanalishikaje kombe linaloandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Na nichukue nafasi hii niongee na vijana ambao wamezungumza, vijana wa nini?
wa 2000 Gen Z, Generation Z
Wa 2000. Wanatakiwa wao watengeneze historia nzuri kuliko sisi. Sisi Simba ilifika fainali wakati kizazi hicho 1993 tulishindwa kupambana katika uwanja wa Taifa, kwa maana uwanja wa Uhuru, kombe liliondoka na Stella Abidjan ya Ivory Coast. Kama kuna makosa sisi tulifanya kizazi ambacho kilichopita, kizazi hiki kinahitajika kwenda kusawazisha yale makosa na kulibakisha kombe nyumbani. Wao watakuwa na historia mbili. Moja itakuwa historia ya kuhadisia 93 walisikia Simba ilicheza fainali, lakini mbili watakuwa na historia ya kuhadisia 2024 Simba ilicheza fainali, walishuhudia wao wakichukua kombe.
2025 hii.
25 kuchukua kombe.
2025.
Kwa hiyo lazima nikiri mechi ngumu. Na mimi niliwaambia bila kuficha, mimi nakwenda kwa Firdaus.
Firdaus Dua.
Yes. Al-Sharif kwa Sharif Firdaus. Nakwenda nisiwe mnafiki.
Unaenda kunyunyuza.
Nakwenda kuomba dua.
Unaenda kutia ubani mashtaka.
Niwaambie 69 kabla ile mechi nilimpigia simu Firdaus. Sharif Firdaus baada ya kupokea simu yangu akaniambia, Kisugu unasemaje? Nikamwambia mimi nataka kwenda kuangalia mpira.
South Africa, ustazi mbali, Shekhe Sharifu. Akanambia na kuahidi hiki. Tena yule bwana alifika vibaya mbali mno. Aliniambia endapo Simba kama akufuzu, njoo ufunge ofisi zangu hapa. Sharifu Daus huyo. Sharifu Daus ananiahidi. Na ameniambia kwa namna yoyote ile Simba anakwenda kufuzu. Sasa kama mtu alinihakikishia Simba inakwenda kufuzu na kweli imefuzu, Simba inahitaji kombe, kwa nini nisende kwake kwenda kuomba dua? Sasa kama mimi najitolea kwenda kwa Sheikh Sharifu Daus kuomba dua, na wewe jitolee, nenda. Au ukiona kuna sababu ya kuniunga mimi mkono kwenda kwa Sheikh Sharifu Daus, twende. Kuna muda mwingine dua ni dawa. Nabii Musa alayhi salatu wassalam, Firauni ameshamzingira kwenye bahari ya Sham. Nabii Musa anaamini sasa mimi uwezo wangu hapa ndio umefika mwisho. Alinyanyua mikono yake miwili kumwambia Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na ardhi, wewe ndio unaweza ukawa mwokozi wangu. Siku yangu ya kuishi katika dunia imefanyaje? Imekwisha. Maneno hayo Nabii Musa anamwambia nani? Mungu. Amenyanyua mikono yake miwili juu. Mungu anamwambia Musa, mimi ndio nilokutuma, Firauni hawezi kufanya chochote. Chukua fimbo yako, piga bahari. Musa anachukua fimbo yake anafanyaje?
Anajibu.
Kuna watu Mungu amewapa kubri. Mmoja katika watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mungu aliwapa kubri. Dua zao huwa zinakwenda moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu, anazipokea na kuzifanyia kazi. Sheikh Sharif Firdaus. Sio kazi ukikaa kupiga simu Kisugu tunashinda ngapi? Nenda kwa bibi yako karoge. Nenda kachinje paka. Nenda kwenye mdi mpoli. Nenda kwenye mkurutu, unaujua we? Nenda kwenye mkaratusi. Mungu ameumba miti 99. Kasoro mmoja kufika 100, ukijua kuitumia vizuri dawa inakusaidia. Na ni YBS sasa hivi kuna mchango umechangishwa. Wanachanga kwenye magrupu yao 2000 kwenda kuiloga Simba, watakufa.
Mapema.
Watakufa. Na kama yuko ndugu yangu yote, mimi najua brother yangu mimi anaitwa Nasoro Omar Mikoi ni Yanga. Nampa usia kaka yangu aliozaliwa naye, bado nampenda, tuendelee kuishi, tulee familia zetu. Asiingie kwenye huu mkumbo, atakufa.
Hawataki kumuona mnyama akibakiza kombe nyumbani Kisugu.
Watakufa. I serious nakwambia. Tumezamiria. Neno ubaya ubwela lina maana, sio neno linaendana na vitendo. Nasoro Omar Mikoi, usishiriki. Tuko serious.
Kampeni nzito chini ya kwake.
Hatulali. Tunakwenda South Africa, tunahangaika zaidi ya masaa 3 huko juu ya ndege, umeacha familia yako, alafu mtu mdogo tu aje kuleta mambo ya kibwege, watakufa.
Mnyama anataka jambo lake.
Tilipua twendi mafia. Kuna mwamba mmoja sasa hivi yuko Kwale.
Kwale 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 iko wapi Kisugu?
Unajua Kwale kwa wapi? Huyu mwamba ameniambia mimi kazi yake nyinyi leteni majina tu ya watu ambao wanapambana kuhakikisha Simba haifanikiwi katika mashindano. Nikamwambia unafanyaje? Sasa mimi naua. Na anasema analeta.
Hamwendi tena kwa Mwamposa.
Mwamposa kazi yake kutupa kombe, huyu kazi yake kila ukitaka kushiriki kuhujumu Simba unapigwa jini cheketu unaondoka. Unapigwa jini maepe unaondoka.
Baya wela.
Kuna mwamba mmoja nimemsahau huyo.
Ila Kisugu kuna baadhi ya wachambuzi hawana imani hiyo kwamba mnyama
Wasiendelee, sisi Simba tuna imani yetu. Wao waendelee. Wachambuzi gani waliona kwenye picha kuna tajiri wameenda kuvuta? Akatoka pale kuja kutukana watu. Tajiri akikupeni hela, hakwambieni kwamba nendeni mkatukane watu.
Kwani kuna ubaya?
Kwa tajiri hakuna ubaya. Ubaya maneno yako.
Ila wana Simba mna zengo.
Ubaya maneno yako.
Mmewakalia kohoni.
Leo yako baadhi ya wachambuzi. Wengine wametoka kwao Mbeya hata kuvaa viatu hawajui. Wanapokewa pale Morogoro, hawana mbele hawana nyuma. Leo wao Ndio wamegeuka mastaa kwenda kukizungumzia Simba. Majibu yao tunayo, lakini wache tumalize vita yetu kwanza. Vita tuliokuwa nayo kubwa, wache tupambane tubakize kombe. Wache tupambane tuchukue kombe la NBC. Wache tupambane tuchukue CRDB Federation Cup. Tutaongea. Tunazo picha zao na tunawajua nani waliowapokea kutoka Mbeya kuingia Morogoro, na tunawajua nani waliofanyia organize kuwafanyia mpaka wanaingia katika vituo vya utangazaji, hali ya kuwa hata cheti cha utangazaji hajawahi kusomea cha wanahabari. Tutasema na tutakwenda kuzungumza mpaka nani aliyekuwa na mfadhili analala na chakula anampa pale Morogoro mpaka anaajiriwa. Na tunajua kwa nini alifanya pale akafukuzwa kwenye ile radio, tunajua. Sio wakati wake. Tupeni muda. Tuna vita kubwa kesho ya Mashujaa. Tuna vita kubwa JKT Tanzania. Tuna vita kubwa ya Pamba ya Mwanza. Ili malengo yatimie, kwanza lazima tumalize hizi vita kupigana. Tukimaliza kupigana hizi vita, mwambieni tutasema na picha tutazitoa.
Kisugu, tumalizie na hili kwa mwisho na kwa ufupi. Kombe la shirikisho ligi kuu Tanzania bara.
Vyote tunachukua. Na CRDB umesahau.
Mtoke na moja.
Vyote tunachukua. Hakuna kikombe tutakachokiacha. Na yaamini ya maneno. Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 1 mwezi wa 5.
Tuko nyumbani kwangu hapa. Baada ya miezi miwili baada ya ligi kuisha, njoo nioje niulize kwa nini mbona mkuchukua. Tunachukua vyote.
Kisugu utafanya nini?
Sisi tuna timu bora. Tuna technical bench bora. Tuna wachezaji wanahitaji mafanikio. Tuna mashabiki wanahitaji mafanikio. Tuna mashabiki ambao wanajitoa. Lakini ili mbona hutaki kunioji kuhusu swala la Morocco? Mbona hujauliza kama nakwenda au sendi?
Najua Kisugu utagonga visa.
Visa nitagonga, sina hela. Wewe hutaki mimi niongee na matajiri zangu wanisafirishe kwenda Morocco. Wewe mbona una roho mbaya?
Tarehe 17 Mikoi Kisugu, timu inaelekea Morocco dhidi ya RS Berkane.
Mapema nenda kawaambie Kisugu anahitaji kwenda Morocco. Sio jambo dogo, zaidi dola 1000. Mimi Ngunjule Nchalo unapata wapi dola 1000? Wewe nipe na mia ya time niongee na matajiri wananisikia. Ken kutoka Nigeria ananisikia. Deusi Kaisiri ananisikia. Dada yangu Mama Doris wa DMI ananisikia. Dada yangu Halima ananisikia. Mimi nataka kwenda, wewe kazi yako umeshika tu kitu. Nauliza bwana, jamani Kisugu anataka kwenda huyu. Nenda kamwambie bosi wenu. Kisugu anahitaji kuongea na wewe. Kisugu anataka kwenda Morocco.
Kisugu anaitaka Morocco. Mikoi we.
Kuna muda ili mshinde vita lazima wapiganaji nje ya uwanja wapatikane. Hatuendi kutembea tu kuangalia Morocco ukoje. Vita sio ndogo, vita kubwa. Waulize watu ambao walikwenda South Africa, au tuulizeni namna ambavyo Stellenbosch walivyokuwa wanafanya na vita ambayo tunapigana nje ya uwanja. Waambie wana Simba waliokuwa Marekani, wana Simba waliokuwa United States of America, wana Simba waliokuwa Kingdom, wana Simba waliokuwa Ufaransa, Ujerumani. Sio washindwe tu Uswizi akina Idrisa, sio kupiga simu tu. Hali ya Tanzania ikoje? Hali ya Tanzania iko salama, lakini Simba anahitajika kuchukua ubingwa. Anachukuaje ubingwa? Anachukua ubingwa kwa kwenda kutoa support, watu safirishe twende Morocco.
Tabeba naze.
So nazi tu hata paka kitakiwa mimi nitampitisha airport.
Shukrani sana.
Asante, niwashukuru sana.